Sikuwahi kuexpect kama nitakuja kuwa maarufu kama nilivyo sasa hivi. Huwa si enjoy kwa sababu usumbufu mwingi. Kuna muda natamani niishi normal kama watu wengine wa kawaida, lakini ile attention ambayo unapata kutoka kwa watu ni kubwa. Kwa hiyo kuna muda na enjoy, napenda ninapokutana na watu wanafurahi kuniona, wengine wana nini, napenda kama binadamu, lakini kuna muda na feel labda nikae mwenyewe au niishi maisha ya kawaida, labda niende kwa mama ntilie mtaani nikale hata chakula au nipite tu hata kwa mguu nifanye mazoezi, siwezi.
Okay.
Kwa hiyo kuna muda umaarufu naona kama ni mzigo. Yeah.
Okay. If the moment ulijigundua mimi ni maarufu, unaikumbuka ilikuwa ni moment gani?
Moment niliyogundua ni maarufu, nilikuwa niko njiani natoka Dar es Salaam narudi kijijini kwetu. Nilikuwa nikipita sehemu watu wanasema, "Ah, Chief, tumekuona sehemu." Unajua zile. Mimi najiuliza wameniona wapi? Kumbe nimeposti video kwa mara ya kwanza ndio ilikuwa ina trend huko TikTok. Ina trend, kwa hiyo watu wengi wakawa wananijua, mimi sijui kama wao wananijua. Kwa hiyo nikikutana nao ile wananitaja jina wana nini, nikawa najiuliza wananijuaje, lakini baadaye wakawa wananiambia tumeona video yako, wananionyesha. So nilikuwa nikipita natoka Dar ile nimepita mall nakutana na watu wananijua, napita Iringa wananijua. Nikawa najiuliza, baadaye nikawa nikiwauliza wananionyesha video za TikTok. Kuja kuingia TikTok kuangalia, kwa sababu niliposti video TikTok, lakini nilikuwa siijui TikTok.
Okay. Okay.
Yaani nili download nikaweka taarifa zangu na nini, nikarekodi video nikapost, na ndio ilikuwa video ya kwanza na ndio ikatrend.
Na ulikuwa uifahamu kabisa TikTok?
Na sifahamu TikTok. Ndugu zangu walikuwa wanaitumia, yani nilikuwa naona wanatumia, lakini nikawa naona kama ni mtandao fulani wa kike.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa wananishawishi ingia, nikawa nawaambia mimi TikTok nikafanya nini? Mnafanya hiyo wao walikuwa wanafanya fanya zile challenge, sijui mara wacheze, mara sijui waigize sauti za watu na nini. Lakini mimi nilipoingia niliweka video ambayo mimi nazungumza mwenyewe ika trend. So mwanzo nikawa nahisi wanaotumia TikTok ni wanawake, kutokana na zile challenge za kike na nini watu wanafanya. Kwa hiyo nilikuwa napingana sana na ndugu zangu wakiwa wanatumia, lakini baadaye baada ya kuona video ninazoweka zinaenda, nikaanza na mimi kutumia.
Waheshimuni basi chifu anaongea huku.
Okay. Kuna baadhi ya watu ambao wanakutazama, kuna mtu yuko mkoani, yuko Dar, anatazama na anapenda kile ambacho unakifanya, na wengine wanahisi maybe unaigiza unachokifanya, na kuna mwingine anaigiza ili awe kama wewe. Ni unamwambia nini huyo mtu ambaye anatamani kuwa kama wewe? Yawezekana ameshaanza kuishi kama wewe pia.
Okay, mimi siku zote nasema unachokiamini kinaenda kuwa, ukiamini na ukianza kukifanyia kazi. Mimi sijawa chief hivi nilivyo leo kwamba niliamka tu asubuhi nikawa chief, no. Nilianza kugrind toka mwanzo na nilianza kujiamini toka nikiwa mdogo, na ninakuwa nikiamini kwamba mimi nina uwezo wa kuja kuwa mtu fulani. Na alhamdulillah sasa hivi nimekuwa yule ambaye nilikuwa natamani kuwa. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anatamani kuwa kama mimi au kuwa zaidi yangu inawezekana, ila yeye tu aamue. Very easy.
Okay.
Inawezekana kabisa.
Hivi unahandle vipi? Kwa sababu wanawake wanapenda wanaume wenye hela. And I know sasa hivi kuna wanawake wengi inawezekana wanakutamani na wanakutaka.
Yeah.
Wewe hiyo situation unaihandle vipi? Na unagunduaje kwamba huyu mwanamke kweli ana mapenzi ya dhati kwako?
Kwa upande wangu mimi ni ngumu sana, wanawake wengi wananiogopa.
Okay.
Wanawake wengi wananiogopa, lakini pia hata ambao wanaonyesha hisia zao wazi. Kwa hapa nilipofika nikitafutwa na mwanamke sishtuki, kwa sababu mimi nawaheshimu sana wanawake. Lakini inakuwa ni ngumu sana kuwa naye kimahusiano kwa sababu nakuwa na wasiwasi huenda ametumwa, labda kuna watu wako nyuma yake.
Oh.
Kwa hiyo nakuwa na question, na mimi ni mtu niko insecure sana.
Okay.
Kwa hiyo huwa siwapi time sana watu wanaonitafuta. Yaani mwanamke akinitafuta huwa simpi time kwa sababu ninakuwa na wasiwasi. Na yeye anaweza akawa na hisia za dhati kweli amenipenda, lakini mimi kutokana na nilivyo na nilivyojiexpose, majambazi wanaweza wakamtumia, watu ambao wanatamani kujua mimi nafanya nini wanaweza wakamtumia, watu wabaya pia, kwa sababu duniani tunaishi kuna watu wana vijicho, wengine wana nini.
Okay.
So ni rahisi sana kwa mwanaume kumwangusha kwa kutumia mwanamke.
Okay, chifu, swali hapa kwamba kuna interview ushakufanya ukasema kwamba kuhusiana na mastaa wa muziki hapa na mastaa wengine hapa Tanzania kwamba hawawezi kuwa na pesa kama ambazo unazo wewe.
Naam.
That's true. Una pesa ambazo za kuwashinda mastaa wa Bongo hapa na pia Pesa ambazo unazo ni kiasi gani cha pesa ambazo zipo yani benki na ambazo pia vitu ambavyo unavimiliki ni kama kiasi gani cha pesa ambacho unacho?
Okay, utajiri wa kwanza brother, cha kwanza haupimwi kwa pesa ya benki.
Yeah.
Utajiri unapimwa kwa vitu unavyomiliki, lakini pia na akili.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo utajiri wa benki, mimi naweza nikawa na hela nyingi benki, lakini nisiwe tajiri. Wewe sasa hivi nikikupa milioni 100 hapo, hautakuwa tajiri.
Yeah.
Utakuwa ni mtu mwenye milioni 100, si ndio? Utajiri ni ile akili ya kujua nini ufanye ili upate fedha na ziendelee kuwepo. Kwa hiyo mimi hapa nilipo siwezi nikasema eti nina kiasi fulani kiko benki na hivi na hivi na hivi. Vitu vyangu mimi nitavionyesha na mtaviona. Na kadi siku zinavyozidi kwenda ndo mtazidi kunijua kidogo kidogo, sio na haraka. Tulia hapo hapo, au sio babu?
Na pia umekuwa
Sijakujibu kwanza swali, tulia. Wewe umeuliza, umesema si umesema wasanii au watu mashuhuri?
watu mashuhuri hapa Bongo.
Watu mashuhuri. Siwezi nikasema kwamba mimi nina utajiri wa kumzidi kila mtu, kwa sababu kuna watu wengine wana utajiri kunizidi, kuna wengine wana akili kunizidi, kwa sababu mimi sio wa kwanza wala sio wa mwisho kuwa tajiri. Lakini ninachokifanya na kuonyesha wewe utajiri wangu ili na wewe upambane upate cha kwako. Umenielewa?
Yeah.
Lakini kuna wengine ambao wako navyo vikubwa kuliko mimi hawavionyeshi. Umenielewa sijui? Na wala hawakumotivate kwa sababu wengi wao unaweza ukakuta pesa zao labda zina masharti au labda ni zina mikopo au zina nini. So siwezi nikajiexpose moja kwa moja kwamba mimi nina utajiri kumzidi fulani. Lakini ukinilinganisha mimi na vijana wa rika langu, hakuna kijana mwenye fedha zaidi yangu na mwenye akili kama yangu na mwenye confidence kama nilionayo. Si unanielewa?
Yeah.
Hayupo, na ukimpata mlete hapa tupime.
Na pia nani kutoka Twitter wamekuwa wakicriticize sana kuhusiana na mambo yako ambayo unafanya. Unaonekana na mtandao wa Twitter ni kati ya mitandao ambao wengi sana ni wasomi. Labda sometimes na kukata zaidi.
Usiseme ni wasomi. Twitter kuna wapumbavu wengi.
Yeah.
Hawajadili mambo ya msingi yakifanyika, wanajadili upumbavu.
Yeah.
Umenielewa? Uwezo ukasema kwamba eti Twitter kuna wasomi. Twitter kuna wapumbavu, sio wasomi. Umenielewa sijui? Ukisema kwamba Twitter sijui ndo kuna wasomi kuna nini, kuna wajinga ambao hawafanyi vitu, yani sijui nikuelekezaje. Hawana uwezo wa kufanya kitu ambacho wanafanya mtu fulani. Kwa hiyo wewe wao wako tu against na kila kitu. Wako against na serikali, wako against na mtu yoyote akionekana anafanya progress. Hata leo hii wewe kama uko sehemu fulani ukifanya kitu kizuri, mimi nikikusifia, watakuja against kwa sababu wao hawako vizuri na wewe. Si umenielewa? Kwa hiyo mimi binafsi nitasapoti kila mtu ambaye namuona yuko sawa, ambaye hayuko sawa nitamwacha, siwezi nikaingilia mambo ya mtu. Lakini wao Twitter wao kazi yao ni kupinga kila kitu.
Yeah.
Sasa huwezi ukasema wana akili, huwezi ukapinga kila kitu. Kuna vingine vinaonekana kabisa mtu kafanya kitu hiki kinaeleweka. Umeelewa?
Yeah.
Nilichukua mchele nikaleta hapa nikagawa kwa wakina mama yatima, wajane, si ndio?
Yeah.
Hakuna mtu Twitter alienda alipeleka ile story akaizungumzia. Umenielewa? Nimewachukua watoto yatima nimewapeleka supermarket Mlimani City, tumefunga, nimewambia wachukue wanachotaka. Hakuna aliyezungumzia. Kila siku nawasaidia wajane na watu ambao wana shida mtaani, nawapa mitaji na nini. Hakuna mtu kazungumzia hilo. Lakini kesho na kesho kutwa ipigwe picha mimi nimeonekana niko na mwanamke fulani yuko uchi sehemu, alafu utaona hao watu wa Twitter watakachozungumza. Sio Twitter tu, hata mtandaoni. Kwa hiyo mimi sijali, mimi ukinizungumzia kwa ubaya umenitrendisha, na ukinizungumzia kwa wema kivyo vyote naenda.
Okay, kwenye jamii una nani sana, unasaidia sana jamii. Ni mtu gani ambaye pia ambaye umemsaidia yani kama motivation kwa kweli, au ukampenda kwamba labda umsaidie labda kiasi fulani cha pesa akakiongeza zaidi, kama mtaji fulani akakiongeza zaidi, ni nani?
Ni watu wengi, kwa sababu mimi naweza nikasema sisaidii Mtanzania peke yake.
Yeah.
Kuna Wakenya wengi nimewasaidia, kuna Waganda wengi, kuna Wakongo, tena Wakongo. Mimi naweza nikasema Tanzania hii mimi wala sio star, wala sio mtu mkubwa.
Yeah.
Mimi mtu mkubwa, nenda Kenya hakuna mtu yeyote ambaye anijui Kenya. Nenda Kongo ni watu wananipenda vibaya mno na ndio wanaoni support. Sio, umenielewa? Kuna watu wengi nimewasaidia, lakini siwezi nikataja eti fulani nimemsaidia, kwa sababu msaada wangu sio wa kumtangaza. Yeye atakapoona ule msaada wangu umemsaidia atakuja na atasema mbele za kamera. Lakini sasa hivi kama anaona anaogopa, kwa sababu watu wana fikra tofauti. Wengine wanahisi mtu ukimsaidia ndio umemuingiza sio Freemason, sio amekuwa mchawi, sio amekuwa nini, sio umenielewa? Kwa hiyo kuna wengine wamesaidiwa na wamefanikiwa, wanashindwa kusema kutokana na kwamba wanaogopa ndugu, wanaogopa jamaa na marafiki watawatenga.
Umenielewa? Lakini ninaowasaidia ni wengi na wengi wamesaidika na wako sawa. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema nimemsaidia fulani na fulani. Hata nikaja nikakusaidia wewe. Kama hautakuwa willing kuniruhusu labda au tukafanya kitu pamoja kikaonekana, siwezi nikakulazimisha kwa sababu msaada wangu mimi sio deni. Mimi nakusaidia wewe, kama utapenda fresh utaongea, usipopenda kausha, sio lazima.
Na pia mwaka huu ni uchaguzi, unatamani kugombea
Kugombea nini sasa mimi?
maybe ubunge au diwani?
Bro, mimi nikitaka kugombea siendi kugombea, mimi naenda kuambia wanichague. Umenielewa? Mimi siwezi kugombea. Yaani mimi nikitaka sijui kuwa mbunge ni kitu cha saa 2 asubuhi. Umenielewa sijui? Lakini mimi siwezi kuwa mwanasiasa. Kwa hiyo swala la kuwa mbunge litoe.
Na pia una kipi cha kumshauri Mwijaku, ni kati ya influencer ambayo ni wakubwa sana Tanzania, kwa kile kitendo ambacho anahusishwa kwamba kuna mwanafunzi wa chuo alitembea naye, kwa kweli labda kwa vijana?
Hizo ni issue personal. Alafu kingine, kwa ile issue mimi siwezi kumlaumu Mwijaku wala kumlaumu mtu yoyote, lakini kwa ile video, kwa wale mabinti walichokifanya sio kitu kizuri, kwa sababu mimi nawapenda sana wanawake, nawapenda sana mabinti, nawapenda wakina mama. Kwa hiyo ninapoona mwanamke anamzalisha mwanamke mwenzie najisikia vibaya. Lakini kwenye ile issue siwezi kumlaumu Mwijaku moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu sijui nini kilikuwa kinaendelea. Lakini kwenye swala la mahusiano, mwanamke akishafikisha miaka 18 ana uhuru wa kutembea na mtu yoyote. Sio, umenielewa? Kwa hiyo sio kwa sababu tu katembea na Mwijaku basi ndio liwe kosa. Alikuwa na uwezo wa kugombanisha au kugonganisha mtu yoyote. Hata wewe unaweza ukawa unatembea na marafiki hapo ulipo. Umenielewa? Kwa hiyo tu kwa sababu hawajajuana ndio maana hawajapigana. Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu Mwijaku kwa lolote kwa sababu sijui. Tuviachie vyombo vya ulinzi na usalama, vyenyewe ndio vitaamua kwa sababu swala liko kwao.
Na pia una comment gani kuhusiana na harusi ya Jux na
Siwezi kuzungumzia hivyo vitu. Kuna swali lingine?
Bwana, pia una kipi cha mwisho kabisa kuhusiana na tuzo ambayo ulipata ya tuzo ambayo ulipata Kenya, kwa kweli labda ni inspiration gani kwa vijana
Yaani?
tuzo ambayo ulichukua?
Tuzo ile ya Motivation Speaker Africa ni tuzo kubwa, nilifurahia, niko nayo na najivunia kuwa nayo kwa sababu kitu ambacho nimeanza kukifanya, mimi nilikuwa sina ndoto za kuwa motivation speaker.
Yes.
Baada ya kuposti video ilivyo trend nikaona okay, ngoja niende na flow. So hivyo yani, nadhani kuna swali lingine jamani?
Hapana, asante.
Hapana.